Tumegharimika kuipata. Tumeipata Kisumu, sivyo?
Ndio.
Luanda yote hakuna, zimeisha. Tafuteni maji, fanye kazi sasa. Hatutaendelea kama iko hivyo. We will not continue before I say it clear. Kwa hivyo mwili wa Kristo na damu ya Kristo, kishiriki mwili wa Kristo itakuwa vizuri. My son, unaendeleaje sasa?
Niko sawa.
Utapona, okay? Kwa form
1.
1, okay? Thank you. Utapona, sivyo? Utapona. Kwa hivyo mwili wa Kristo, kumbuka alisulubiwa msalabani. Alipeana mwili wake. Alipeana mwili wake. Akapeana damu yake ili mimi na wewe ukombolewe. Ukila mwili huu hautaona njaa tena. Ukila mwili huu hautaona kiu tena. Ukila mwili huu, inafaa na mazoea ya kula mwili huu kila wakati kwa kukumbuka kifo chake. Alitufia sisi, alitupenda kiwango cha kutoa maisha yake ili sisi tukombolewe. Tunaweza msherehekea Mwokozi, tunaweza msherehekea huyu Mungu, tunaweza msherehekea chenye alitufanyia ni kikubwa. Alipeana mwili wake, alipeana damu yake ili sisi tupone. Alipigwa ili sisi tufunguliwe. Nani anaweza fanya haya? Baba yako hawezi. Yesu Kristo anaweza. Natamani tu nione wale ambao wanaweza mwambia asante kwa furaha na vigelegele na kelele, kwa sababu alitufanyia hii yote. Alitufanyia hii bure. Tunapofanya hivyo HIV nyauke, tunapofanya hivyo mapepo yaondoke, tunaposhangilia hivyo mapepo yachomeke, tunapofanya hivyo ulcers ziondoke katika jina la Yesu. Twatembea kwa damu ya Mwokozi, imbeni daima. Don't oppose the power of God. Usipingane na nguvu za Mungu. Kuna kitu kinafanyika ndani ya mtu saa hii na anataka kuwa smart mbele ya watu. There's something happening somewhere. The power is here already. Sifiwe yu Bwana. Oh, yu Bwana. Sifa zake. Kuna fibroid inang'olewa saa hii. Yu Bwana. Na kila ulimi Yesu ndiye. Asifiwe yu Bwana. It's enough, enough, my daughter. Enough. Enough. I want to give you bigger, bigger problems, okay? Huh?